Mlikosania nini?
Hata si kitu kubwa.
Mm.
Tulikuwa wapenzi,
Mm.
wakakutana mzuri,
Mm.
akapata mimba.
Wewe ukapata mimba.
Eh?
Wewe ukapata mimba.
Nikawa na mimba,
Mm.
akaniambia sasa kama sitatoa hiyo mimba
Mhm.
nichunge maisha yangu sana.
Okay.
Halo?
Nakusikia, endelea, nakusikia. Halo?
Yes.
Nakusikia, ehe.
Akaniambia nichunge maisha yangu sana.
Mm.
Akaniambia wakati wote ninaweza jionea.
Mhm.
Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana
Mm.
umpigie simu nisikie vile anasema ama kama hiyo maneno asha kama anaendelea, sababu nikijaribu kumpigia simu ananiambia kama sitatoa hiyo mimba atanimaliza.
Mm.
Sijamjua vizuri.
Naomba nielewe kitu cha kwanza, huyu jamaa ambaye umekuwa ukipendana naye ni single au ameoa?
Mm. Ni mzee ameoa, ako na familia.
Kwa hivyo wewe umekuwa mpango wa kando.
Nimekuwa tu kama mume wake wa kando.
Okay, so vile ulipata mimba anasema uitoe au akuue. Alikupa sababu gani?
Ya kwanza mimi ni mama
Mm.
na watoto watatu wawili.
Pia wewe umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa akanitoa kwa bwana.
Ah, hebu nikuelewe. So ulikuwa umeolewa ukaanza uhusiano naye ukiwa kwenye ndoa akakutoa kwa bwana.
Akanitoa kwa bwana,
Ah.
nikazaa naye mtoto mwingine, na huyu mimba ndio anataka kunimaliza naye sasa ni wa pili wake.
We dada, mbona ulikubali kutoka kwa mzee?
Hmm? Mzee mwenyewe hayuko, sijui kama ako hai ama alikufa, ni askari hayuko.
Lakini si ulikuwa katika ndoa, mbona ukakubali kutolewa kwa ndoa na huyu jamaa?
Huyu jamaa alinichanganya sana
Mm.
mpaka hata akanipea shamba ingine yenye haiko tena.
Akakupa shamba?
Kuna siku niliambia yeye sasa, kwa sababu nanitoa kwa ndoa utanipeleka wapi na umeoa?
Ah.
Akanipeleka akanionyesha kaplote, akaniandikishia.
Okay. Ah.
Sasa baadaye, baada ya mimi kukaa na yeye hivi, nikasema wacha niende nione ile shamba kama iko.
Mm. Mm.
Kwenda kuangalia haiko.
Uliambiwa iko wapi?
Nimeiona na macho, hata yeye mwenyewe alinionyesha na macho,
Mm.
tukaandikiana hata kwa wakili.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo alikukon.
Eh?
Alikukona, akakudanganya utoke kwa ndoa, akakupa shamba na baadaye kumbe hakusajili kwa jina lako.
Alinisema tulibadilishana. Sasa mimi ndio ningefuatilia hiyo nini, alafu sasa ikuwe yangu kabisa.
Mm.
Kwenda kuangalia haiko, na ashanitoa kwa bwana, ashaniongezea mtoto mwingine, na saa hii sasa niko karibu kujifungua mwingine, ndio sasa anataka kujitoa.
Okay. Mm. Mimba yako ni ya miezi mingapi?
Saa hii ni miezi 6 hivi.
Miezi 6, eh? So kama mlizaa naye mtoto mmoja na huyu ni wa pili, kwa nini anakataa huyu wa pili anasema uavye mimba?
Mm. Eh? Hata sasa hiyo ndio imenipea stress, sababu alinitishia maisha kabisa kabisa. Hata saa hii nikilala nahofia maisha yangu sana.
Mm. Mara ya mwisho mliongea lini?
Nilikuwa nataka kujua. Tunaongea kuongea tunaongea naye, lakini ukigusia hiyo mambo anasema hiyo mambo hataki na hataki kabisa.
Huwa anakutembelea?
Hawezi tembea sasa, saa hii hawezi tembea, lakini kulipa nyumba anaweza lipa, kila kitu anaweza shughulika.
Mm. Mm. Okay. Na wewe unataka kuavya mimba?
Mm, sasa hata nataka ushauri. Ah, siwezi jaribu sababu hata hiyo si maneno mzuri.
Okay.
Siwezi, sitaki kabisa kufanya vitu kama hizo.
So
Sasa ile kitu nahofia na maisha yangu tu.
kabla nimpigie simu,
Eh.
akiinsist kwamba uavye mimba utafanya nini?
Ah, mimi siwezi.
Utaachana naye?
Ah, siwezi wachana naye tena sababu mimi nishatoka huko.
So huwezi mwacha na huwezi avya mimba.
Siwezi. Sasa yeye aamua kama tuongee tu na yeye kama ata sasa kwa nini alinidanganya akanipea tena shamba yenye haiko?
Hebu shikilia simu yako.
Nimechanganyikiwa tu, akili yangu haifanyi kazi kabisa.
Nakuelewa dada, nakuelewa vizuri. Hebu shikilia simu yako hivyo hivyo na usiikate, eh?
Aya, sawa.
Nimtafute.
Sawa.
Hello
Halo.
brother.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Boni kutoka Nairobi, lakini naomba niongee na wewe ukiwa peke yako, eh?
Kwa nini?
Ya, sitaki uongee karibu na watu. Kuna story nataka tujadiliane kwa dakika moja, eh? Yes, uko karibu na familia ama umetoka?
Sema.
Niseme tu, lakini singependa niongee na wewe ukiwa karibu na mke. Na insist tafadhali,
Kwa nini?
kwa sababu kile nataka kukuuliza ni chako peke yako, si cha familia.
Nieleze kwanza wewe Boni.
Okay, sawa sawa. Sasa mimi niko Nairobi na ni rafiki ya yule dada anaitwa Sharon. Na Sharon ameongea na mimi akaniambia niongee na wewe kama mwanaume bila kukosana, eh? Tujue mwelekeo wa history yake hii ball, eh? Kwa sababu yeye anasema haezi avya mimba vile wewe unataka. Ananiambia nikubembeleze uache tu ajifungue tafadhali. Wewe unaonaje?
Na uko na
Mimi ni rafiki yake na ninafanya kazi KBC. Kwa hivyo aliniambia ili niweze kuwasiliana na wewe. Umenielewa? Umenielewa brother? Kwa hiyo sasa wewe unaonaje? Utamruhusu ajifungue bro? Ha? Brother? Sharon, ndiye huyo hapo.
Eh. Eh, si ndio hiyo, ni yeye.
Na kwa nini hataki kuongea na nimemweleza vizuri?
Anakuanga hivyo sasa. Anakuanga tu hivyo.
Eh.
Mzee hata nifanye nini?
Eh.
Eh.
Shikilia tena, wacha nimtafute tena mpaka tujue ukweli wa mambo uko wapi, eh?
Eh, afadhali na umwambia tu kweli vile iko. Baada ya kunifanyia hayo yote.
Wacha nitaongea na yeye.
Mm.
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Number you're trying to reach is currently busy. Please hold.
Anaikata,
Eh.
lakini ukweli wa mambo ni kwamba tumempata na amejua kwamba sisi kama KBC umetuwasilishia ujumbe huo.
Ndio.
So nafikiri vile utafanya kwanza ni hivi, eh?
Ndio.
Sikiliza maoni ya msikilizaji, kwa sababu swala hilo tutalirusha sasa hivi, eh?
Mm, sawa. Sawa sawa.
Haya, yes.
Alafu unajua sasa yeye mwenyewe anakataa kuchukua simu na hatari pia iko upande wake, sababu yule jamaa hata pia akifika huku apate kama siko huko kwake itakuwa shida tena, anaweza niangamiza ama angamize yeye.
Yeye anafanya kazi gani?
Ni askari alikuwa ameenda Somalia.
Ni askari, eh?
Eh,
Kwa hivyo una hofu sana.
mimi naweza hata akili yangu haifanyi kabisa.
Dada, kitu cha kwanza unafaa uripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe.
Eh, eh,
Kisiri tu ya kwamba kuna mtu anakutishia maisha, lakini uambie kwamba wasimuite,
eh,
lakini wajue if any danger gets near you ndiye watauliza.
eh. Eh, sawa tu, lakini sasa hata ninafikiria sijui nijinyonge mapema, sijui nifanye nini.
Kwanza kwanza kabisa dada, stori za kujinyonga ziende mbali nayo, kwa sababu kwanza kabisa hata wewe una makosa yako, si unajua hata wewe una makosa yako katika jambo hili.
Lakini sawa. Mhm. Eh, nimechangia lakini sasa
Kuacha ndoa uende kwa mpango wa kando ilikuwa ni makosa makubwa, sio?
Aha.
Kwa hivyo kwa sasa kabiliana na makosa bila ku give up.
Aha.
Sawa sawa.
Unafaa useme katika kituo cha polisi kwanza, lakini hatua mwafaka unazofaa kuchukua utaambiwa sasa hivi na msikilizaji.
Ah, sawa sawa.
Alright. Asante sana Wakesho kutoka TSC. Unasema kwamba unamumunya zinga mpaka kieleweke. Na kuna jamaa ambaye anaitwa Mohamed Mwijuma Mwenye Pembe, pia naye awali alikuwa anafanya katika Wizara ya Elimu, anasema yuko ndani ya show. Jairus Mukhwana nakuona katika Twitter. Jeff Koech Mbomos, good morning. Kuna mwingine ambaye ni Tony wa Ungemba. I can see huyu ambaye ni nani huyu? Anaitwa nani? Alice Shi Waihenya. Alafu kuna Masi Mora once again, Esimba Richard Okora, good morning. Rafael Mnyungu, Chesi Ng'ang'a Kennedy. Ukiwa ndani lazima nikutaje by the way. Collins Kipkoech, asante sana kwa kuingia ndani. Kuna mwingine hapa anaitwa Mr. Hilary Kaptel Colombo na kucheki vizuri sana. Pauline Mweni, good morning. John Deleva, how are you? Nani mwingine? Stevie Frank, how are you? Celestus Maira na kucheki vizuri sana bila kumsahau Magumba Mose Fanfana. Na kuna jamaa ananiambia, Boni Musambi, ambia mashabiki wa Manchester United leo waende Stamford Bridge na magunia ya kubebea nini? Mabao. Are we together? Saa 5 usiku kina Martial gunia, Rashford gunia, Greenwood gunia, De Gea, in fact gunia usibebe, De Gea usibebe gunia. In fact De Gea utabeba nini sasa? Eh? De Gea beba, let me see, beba nini? Beba malori. Leo ni kubaya. Haya, kijana mtol Boni Musambi the Shutwile, tutakuwa tunaingia katika ujumbe maalum right away, lakini kwa sasa nataka nikukumbushe tena swali langu la shilingi 5,000. Dada hapa anasema nami na kunieleza kwamba amekuwa katika uhusiano na jamaa fulani na walianza uhusiano huu akiwa katika ndoa. Huyu dada akiwa katika ndoa, yaani two married people walianza uhusiano wa kando. Two married people walianza uhusiano wa kando. Then baada ya muda jamaa akamwambia dada, bwana supu ya hii buchari ni tamu kuliko ile buchari nyingine, tafadhali wachana na yule jamaa na uje ni kusort. Dada akamuuliza, sasa nikitoka kwa mzee utanisaidiaje? Jamaa akamwambia, let me tell you the truth, mimi ni askari kama unavyoniona, hela ni papa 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 papa, mbio mbio za kila siku. So kwanza kabisa nitakuchukulia kashamba. Madam akasikia kashamba, ai, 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 kashamba, ai, akatoka ile shamba akapelekwa, akaambiwa ndio hili hapa, kaonyeshwa kila kitu. Baadaye hakuna kitu kama shamba. However, wakajifungua mtoto mmoja na yule jamaa, na sasa hivi ana mimba ya miezi 6 ya mtoto wa pili. Lakini yule bwana amemwambia kumradhi, hakuna cha mtoto mwingine, huyu sitaki, hii mimba uko nayo ni uende uavye. Dada anasema I cannot abort. Nafikiri ni kwa sababu anajua kuavya mimba ni kinyume cha katiba ya Kenya. So jamaa ana insist mimba lazima itoke. Dada ana insist hatafanya hivyo. Na nikamuuliza, na basi akiinsist utamwacha? Akasema siwezi mwacha na siwezi avya mimba. So hiyo ndio situation ambayo nataka tuzungumzie asubuhi ya leo. Dada anasema hawezi mwacha huyu jamaa na hawezi avya mimba kama vile huyu jamaa anataka. Jamaa nilipompigia simu tumezungumza vizuri, lakini aliposikia KBC, akatulia tulia akanyamaza. Na sijui kwa nini askari hawapendi kuzungumza kwenye media. Yeye ni askari, hapendi kuzungumza kwenye media. Na nimempigia nikasikia vizuri ka ring back tone ka gospel. Siku hizi nimekuja kujua wale wengi, sio wale wengi ambao wana ring back tone za nyimbo za kumsifu Mungu. Huwa ni kujificha, wanajificha. Most of them. Eh? Most of them. Jamaa mbaya sana, mwizi wa bank. Hawezi weka ati zile tunakupatia hapa za comedy comedy. Hawezi weka sasa inama. Lazima aweke
Naiona kesho yangu mbele yake Bwana, naiona kesho yangu iko safi.
Hizo ndizo anaweka kama skiza tune. So this morning nataka tumsaidie huyu dada kulingana na situation vile ambavyo umeisikia. So piga simu sasa utoe maoni yako Na tafadhali tusimlaumu sana kwa sababu hali ambayo anapitia ni ngumu na anasikiliza redio. Utamshauri achukue hatua gani? Hataki kumwacha huyu jamaa na hataki kuavya mimba kama vile jamaa anavyotaka. So which way forward? Nambari yangu 0776390699. SMS line 20154, anza na neno Taifa. Twitter @KBCRadioTaifa na @BoniMusambi, #Zinga.